Nikasema haya. Alafu nimetembea nimefika Tunduma, namba yake nikaipoteza. Nilipopoteza nikashangaa kweli, hivi nimepotezaje namba ya mtu aliyeniahidi kunipa hela? Palipita miezi ya pili, mwezi wa 12, wa 12, Mwakasege mtumishi wa Mungu akiwa hapo mbele. Ilikuwa ni mwezi wa 12 naamini pale, kabla hatuja karibu tunaendelea kuvuka mwaka, ndipo nilikuja na gari yangu kutoka Dar es Salaam. Mdada mmoja alijitoa akasema, mtumishi, hata kama hutapata gari mpya, lakini sasa wakati umefika, wewe unatembea kwenye gari ya kwako. Mdada akanipa hela milioni 7, akasema tafuta gari hata kama imetumika. Nimekwenda Dar es Salaam, gari niliyosikia imerengeshwa milioni 7 nikakuta imenunuliwa. Nikampigia simu nikasema ile gari imenunuliwa, kwa hatuna tena. Akasema tafuta tu mtumishi, madamu uko Dar es Salaam. Nikaanza kuzunguka, nikatafuta, nikatafuta, nikakutana na hii gari. Jamaa hawashuki wala hawaendi kushoto wala kulia, wanataka milioni 9. Nikamrushia yule dada picha, nikamrushia, nikamrushia, nikasema hii gari, hii hela nilionayo haitoshi, wanataka milioni 9. Akasema mtumishi, nakutumia sasa hivi. Akanitumia, nikawa naendesha gari na kuja nayo, ndio hiyo nilionayo. Yani tangu mwezi huo nimeshaenda nayo Dar es Salaam mara mbili. Haina tatizo lolote, ni mpya, inatembea balaa. Naendesha na ina video, naangalia na video ninayotaka, huku ninaabudu huyu Yesu ni Bwana. Lakini nilijitamkia madhabahuni. Nilijitamkia wapi? Madhabahuni. Jana nilikwambia uwe mwangalifu ukiwa madhabahuni, usitamke. Mahali pengine nikawaambia watumishi, nikasema msiwatamkie watu mabaya madhabahuni, maana Yesu anayo mema. Sio lazima wote tupite walipopita kina Paulo pa kuchapa viboko 40 kasoro kimoja. No, kwani wewe ni Paulo? Ha. Si unanielewa ninachosema? Lazima ufunguke. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nataka uanze kutamka mema. Unajua walokole anaweza kafuta maneno mabaya aliyotamkiwa lisaa moja, lakini penye kujitamkia mema dakika 5 nyingi anachoka. Sema Baba, katika jina la Yesu aliye hai, asante kwa ajili ya mwaka huu ambao tuko mwanzoni. Ee Yesu, ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, maneno ya kinywa changu yapate kibali jioni ya leo mbele zako Mungu na Mwokozi wangu, yapate kibali mbele zako kwa jina la Yesu.